Miujiza kwa lugha rahisi ambayo kwamba mwanadamu aweza kuielewa ni kitu chochote kisichoingia akilini. Kitu chochote ambayo kwamba chaingia akilini ama chaingia katika ada ya kibinadamu haihesabiwi ni katika miujiza. Lakini kitu chochote ambayo kwamba hakiingii akilini wala hakiingii katika ada za kibinadamu yahesabiwa ni katika miujiza. Lakini yahesabiwa ni katika miujiza ikiwa imefanywa na mtume. Ikiwa imefanywa na mtu mwingine yoyote asokuwa mtume haiingii ama haihesabiwi ni katika miujiza. Kwa hivyo miujiza kwa definition ya haraka ni kitu chochote kisichoingia akilini, kitu chochote ambacho kwamba hakikubaliani na kawaida na kimefanywa na mtu ambaye kwamba ni katika mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio inaitwa miujiza. Ikiwa kuna kitu chochote hakiingia akilini ama kitu chochote kimetoka katika ada za kibinadamu na hakikufanywa na mtume, labda kimefanywa na mtu ambaye kwamba aitwa wali katika salihin, hakiitwi miujiza, itahesabiwa ni karama. Ama ikiwa imefanywa ni kitu haingii akilini ama kitu haingii katika ada na haikufanywa na mtume, haikufanywa na walii ama haikufanywa na katika watu ambao kwamba ni salihin, kimefanywa na mtu ambaye kwamba ni katika watu wa maasi, yaitwa ihana, yani kutwezwa, yani kama kudharauliwa vile.